Mungu hata dakika moja anaweza kapindua meza. Just for only one second. Mungu anaweza kafanya jambo kubwa. Hutakiwi kukata tamaa. Naongea na mtu. Umeomba jana, umeomba juzi, mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, umeona hakuna badiliko lolote hata kaharufu. Akasema bwana, Mungu anajua nimeomba. Tena unajitia na moyo, nilifunga na sawa, haina shida, ulifunga na kufunga. Umekipata? Sababu fahari ya kwamba uliomba, tuonyeshe ulichokiomba ambacho umekipata, sio? Kama hujakipata ulichokiomba, maana yake hata kuomba kwako ni sifu, ni kana kwamba kufanyaje? Kuomba. Huna tofauti na ambaye hajaomba kabisa. Na unajitaba kama niliomba. Huna tofauti naye. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, good. Tuendelee pale, anasemaje? Anasemaje? Haya sasa. Huyu wa nje ameomba, anayeombwa wa ndani sasa. Anasemaje? Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka. Hiyo tu ingetosha arudi nyumbani. Nazungumzia nguvu ya maombi ya kung'aa, ya kung'aa, ya kung'aa. Mwambie kung'ang'ania. Ingekuwa mchango useme kung'ang'ania kweli. Haya, nani anasemaje? Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kwa kadi ya haja. Kwa vile asivyoacha, kwa vile asivyoacha, kwa lugha hii, kwa vile asivyoacha kung'ang'aa. Kwa hiyo jamaa asingeng'ang'ana, urafiki usiku ule usingemsaidia. Ushostito usiku ule usingemsaidia. Kilichomsaidia ni nini? Ehe. Tena kung'ang'ania bila aibu. Mwambie mwenzio bila aibu. Mwambie tena bila aibu. Hivi unataka kuniambia mtu amekuamsha usiku, inawezekana amekukurupusha, ndio ulikuwa unapokea mabulungutu kwa Mama Samia. Alafu ndo ndindi, yani unataka kupokea tu hivi ndio unakurupuka. Wa! Asila gani unayokuwa nayo? Alafu anakuambia na shida ya mikate. Kwa bwana niache nimelala uje kesho. Bwana asifiwe sana. Kwenye hiyo moment lazima kuna maneno shombo yakakutoka tu. Na kama umekoka nusu nusu kama mtu fulani hapa, akia nani unakumbukia matusi ya Misri. Lakini hata kama ukinitukana, mimi I don't care. Ninachohitaji, mgeni wangu anahitaji mikate. Ametoka Bukoba safari siku mbili, hajala chochote. Na mimi najua bwana unapigaga maandazi Mama Sala ya kupika ya kuuza asubuhi. Kuniambia bwana nije asubuhi sikuelewi, mgeni wangu kule ana njaa. Kwa hiyo kuniambia uondoke unipe, mimi sikuelewi. Mimi hapa sitoki bila nini? Maandazi. Hii. Mama Nani, unajua nakuheshimu sana. Usitake nikuvunjie heshima. Nivunjie tu heshima. Ninachotaka nini? Nki. Unajua mama nani, nimekuvumilia sana mama nani. Mama nani? Wewe ndio kunivumilia sana. Nki. Ni watu wengine ving'ang'anizi kweli yani. Wewe ndio mimi sawa king'ang'anizi pote karibu. Nachotaka ni nini? Maandazi. Ah, mimi msumbufu tu. Wewe sonya maandazi tu. Mimi kusonya kwako kunihusu, ngonga sana kunihusu, tukana sana liingilie kutokea huko ilinihusu. Ninachotaka hapa niondoke na nini? Isha. Ah, chukua basi. Hela yako, kwa nini kasirika? Hata hela anakuzilia. Wote na karibu. Maandazi nimefanyaje? Nikiondoka umenisonya, umenifanyaje utajua mwenyewe. Ni maandazi nimefanyaje? Kwa hiyo haya ni maombi ya kung'ang'ania bila nini? Mwambie mwenzio bila aibu. Mwambie tena bila aibu. Mwambie tena bila aibu. Ukiona aibu mwenye shida ni wewe.
Sio yule unayemuomba kwamba atanionaje, si ndio? Atamwambia namsumbua, si ndio? Ni kweli alikuahidia Bwana nitakupatia milioni 1, si kweli jamani? Ikawa mwingine hapa, baba uliniambia utanipatia siku fulani hivi na hivi. Nimefika hapa muda ule na mimi mkono umepiga kichenga. Bwana siku fulani mwanangu. Baba nakukumbusha eh? Simeelewa vizuri eh? Ah, alo nisahau bwana. Nikukumbushe tena. Baba nakukumbusha, umeona hiyo kitu eh? Sasa ukasema si baba atanichukuliaje? Unaelewa kitu eh? Baba si atanionaje? Kwani mimi ndo mwenye shida? Okay, imagine mimi ndo nimesahau. Afu naona nionea aibu kufanyaje? Kunikumbusha. Mwenye shida ni nani? Ndio naomba maombi ya kung'ang'ania bila nini? Bila aibu. Haijalishi mchungaji atanionaje, atanichukuliaje, mimi I don't care. Ninachohitaji tu mchungaji bwana, kale kabuku kangu kale. Kale kabuku niko kuomba mchungaji tafadhali. Nakuomba tafadhali. Nakukumbusha, nakukumbusha. Sasa na mimi nafika mbali na mimi najisikia nini? Vibaya. Ili kwamba kuondoa kero za huyu mtu nifanyaje? Nitafute hata kama kwa kukopa mahali mtu amalizana huyu, nimfanyie huyu kumalizana. Jamani, kuna mtu ananisikia hapo eh? Kuna mtu ananisikia hapo jamani? Haleluya. Sasa angalia 9, Yesu anaendelea pale, anasemaje? 1 2 3. Nami nawaambia ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi, kwa kuwa kila aombaye, naye atafutaye, naye abishaye. Ndiyo maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa wamwombao? Kwa hiyo hata kupewa Roho Mtakatifu lazima ufanyaje? Sema ung'ang'ane. Kuomba si umeomba sana bwana. Kwani hujaomba sana? Ila hujang'ang'ana. Kwenye mwaka 2012 13 nimeokoka sawa 2009.
Biafa pale. Ile maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Amen. Mke wake pale akaongoza, akasema sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Na mimi asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Naomba msikae mbali. Asante Yesu, asante Yesu. Unashangaa kulia kwako, baba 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 baba. Geukia kushoto kwako kimeitika. Unajua ile kupretend eh? Baba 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 baba. Mama sijui utasema nini? Baba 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 baba. Haiendagi muda ya kuigiza, haiendagi muda. Na mimi kaigiza we. Kapumzike kadogo. Ghafla huyu ameendelea, huyu ameendelea, mimi nimekaukiwa natazama tu hivi. Niliumiaje? Niliumiaje rafiki yangu? Niliumiaje? Nimerudi nyumbani naumia. Nikamwambia Mungu, kujazwa mbona mimi mwenyewe sijazwa? Luka 18:1, ile andiko lile bwana, sometimes natamani hata lisiwepo kwenye Biblia. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, msikate tamaa. Nikaendelea. Siku nisiyojua, ilikuwa ni Jumamosi, niko nyumbani nimepiga magoti kwenye kitanda changu. Ni bachela hata mama Sandra sijui tu alikuwa wapi na anajua alikokuwa. Nile kwenye mishemishe zangu, nimepiga tu magoti chumbani kwangu, naomba. Nikiwa naomba, namshukuru tu Mungu anitangulie, abariki kazi yangu na nini. Nikiwa pale nilishukiwa na nguvu ambayo siwezi kuielezea. Pale pale nikaanza kunena. Sasa fikiri ninakaa na yule mama mwenye nyumba upande wa pili ni Muislamu. Sasa ile kitu rafiki yangu huwezi kuizuia.
Anazuka mimi. Wewe kuna kimekupata nini huko? Mimi sina habari. Nashangaa kichwa kiko kwenye uvungu, miguu inaelea huko juu pote na karibu. Kuanzia hapo sasa kuna kitu kinaitwa kuchochea. Umeelewa eh? Sasa hivi kuomba Kiswahili nashindwa. Tuko pamoja? Yaani nikiomba Kiswahili sina maneno. Nikwambie ukweli, yani sina maneno kwa Kiswahili. Yaani niombe lisali moja kwa Kiswahili siwezi, sina maneno. Ila nitaanza maneno ya Kiswahili yale kwa kumshukuru Mungu na nini na nini, baada ya hapo na switch naingia kwenye ulimwengu mwingine. Hapo ni kunena we we we. Amen. Bwana asifiwe. Omba masaa matatu kwa Kiswahili. Mimi nitaomba Kiswahili. Kiswahili nimekupita mbali mno. Inaposema tamanini sana karama za wapi? Za rohoni. Paulo kuna mahali pengine akasema natamani ninyi nyote mnene kwa nini? Mnene kwa lugha. Kwa ni kitu ambacho ni cha muhimu kwa maisha ya Kristo. Kwa hiyo ukiona uneni, uliomba Mungu akujaze unene, ni sawa. Hujapokea si kwamba Mungu ameshindwa kukupa, hujang'ang'ana. Mimi sikupewa nilipotazamia kupewa, ila nilipong'ang'ana, nilipong'ang'ana, nilipong'ang'ana kwa siku nisiyoijua nikapokea. Amen.